Naitwa Enoki Nyanda, ni mkurugenzi msaidizi ofisi ya Rais TAMISEMI ambaye inahusika na usimamizi wa sekta za uchumi na uzalishaji. Kama ambavyo tuko hapa na management ya REA chini ya uongozi wa mwenyekiti wa bodi, lakini pia na wenzetu wa Wizara ya Nishati na wadau au washirika wa maendeleo ambao wanafanya kazi kwa pamoja na serikali katika kuwezesha upatikanaji wa nishati ya uhakika kwa maeneo hasa ya vijijini. Kwanza nitumie fursa hii kupongeza sana wakala wa nishati vijijini kupitia Wizara ya Nishati pamoja na chini ya usimamizi wa bodi ambayo kwa sasa inaongozwa na Mheshimiwa Balozi Jenerali mstaafu Kingu, lakini pia Wizara Wezeshi, Wizara ya Fedha pamoja na wizara zingine ambazo zinashiriki moja kwa moja katika swala zima la kuwezesha upatikanaji wa nishati. Pia nitumia fursa hii kupongeza sana taasisi ya DARAKUTA ambayo imewezesha ujenzi wa huu mfumo wa umeme ambao tunaona hapa, umeme wa maji ambao unaingizwa moja kwa moja kwenye gridi ya taifa ili kuhakikisha kwamba nchi inapata usalama wa nishati. Kama ambavyo tunajua kwamba nishati ndiyo kichocheo cha shughuli zote za uchumi na uzalishaji, lakini pia na shughuli za kijamii pamoja na swala zima la kuhifadhi mazingira. Kwa hiyo nipongeze sana kwa niaba ya ofisi ya Rais TAMISEMI ambao sisi ndio mmojawapo wanufaikaji wakubwa sana wa nishati inayozalishwa hasa kupitia kwenye mradi wa kupeleka au wa kusambaza umeme vijijini. Lakini pia nitumie fursa hii, tumejulishwa kwamba hapa kuna changamoto ya uhifadhi wa mazingira ambayo mfumo huu uliopo hapa unategemea sana utunzaji wa mazingira kwa sababu ni mfumo ambao unazalisha umeme kwa kutumia maji. Na kwa msingi huo ofisi ya Rais TAMISEMI ina nafasi kubwa sana katika kuwezesha uendelevu wa huu mradi. Kwa hiyo sisi kama TAMISEMI ambao tunasimamia tawala za mikoa, tunasimamia mamlaka za serikali za mitaa, tutashirikiana na mkoa wa Manyara ili kuhakikisha kwamba eneo hili ambalo linazalisha umeme basi linakuwa na mazingira ambayo ni rafiki, lakini pia mazingira ambayo yanawezesha upatikanaji wa maji ya kutosha ili tuwe na umeme wa uhakika. Lakini pia nitumia fursa hii pia kuwaomba wenzetu ambao wanazalisha umeme kwa namna ambavyo wanashirikiana na jamii kupitia corporate social responsibility. Kwa sababu jamii mnapokuwa mnafanya kazi pamoja kuimarisha yale mashirikiano inasaidia sana kwa maana ya kufanikisha shughuli ambazo zinafanywa na hiyo taasisi. Kwa hiyo ndugu zangu wa DARAKUTA ni waombe sana namna kipekee vijiji ambavyo vinazunguka mfumo huu wa kiikolojia ambao unawezesha upatikanaji wa maji, basi tunafanya kazi kwa pamoja, tunashirikiana kwa pamoja. Lakini pia kama ambavyo tunavyojua serikali kazi yake kubwa ni kutoa huduma kwa jamii, lakini kutoa huduma hizo kunapitia miradi mbalimbali, na miradi ile ambayo inatekelezwa au shughuli ambazo zinatekelezwa inategemea sana pia ushiriki wa sekta binafsi. Tumeona hapa kwa namna ambavyo nafasi ya sekta binafsi inavyowezesha kuongeza usalama wa nishati kwa nchi yetu. Kwa hiyo na serikali na kupitia Wizara ya TAMISEMI, Ofisi ya Rais TAMISEMI, na kwa nafasi yetu pia tunalo jukumu la kuendelea kuweka mazingira wezeshi kwa sekta binafsi ili sekta binafsi basi iweze kuongeza jitihada za serikali katika kushughulikia changamoto za wananchi. Kwa ndugu zangu niwapongeze sana, na sisi ofisi ya Rais TAMISEMI bado tunalo hilo jukumu na tutaendelea kuhakikisha kwamba tunaweka mazingira wezeshi, mazingira rafiki, ili basi tuendelee kuhakikisha kwamba kweli wananchi wanapata nishati ya uhakika, lakini pia kusaidia kuimarisha ustawi wa jamii katika swala zima la maendeleo ya nchi yetu.